Kama anavyokuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Na kuachia hapo, aliendelea. Msomaji wangu, rudia hiyo verse 2.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Amen. Swali la kwanza hapa 1b anasema atatutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unasikia sauti ya Mungu hauwezi kufananishwa na mtu aliye pale nje ambaye hataki kumsikia Mungu anasemaje, ambaye hakutaka kujiunganisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anaendelea anasema ya kwamba baraka hizi zote, baraka gani? Hakuweka kiwango cha baraka, hakuweka kipimo cha baraka. Baraka zote za afya, za mali anatupatia, anatupa ongezeko, kwa sababu tayari alitupenda akatutoa katika dhambi. Hiyo ni baraka kubwa zaidi, ndio muujiza wa kwanza. Hizi zingine huwa anafanya kutuzidishia wakati tumeisikia sauti yake, wakati tumeenda sawasawa na sheria zake na maagizo yake na kushika hukumu zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So ni mimi na wewe leo tuangalie kuisikia hii sauti ya Mungu, na inakuja mara nyingi. Unaweza umeketi, si lazima unenewe, lakini kwa moyo wako ukasikia unashurutishwa kufanya kitu ambacho kinamtukuza Mungu. Unaweza ukamwona mama ni mjane, ukaona kumhurumia. Hiyo pia ni sauti ya Mungu, haina kelele, inakuja kwa utaratibu. Na utakaposikia ile sauti ama utakapohisi ndani yako ninastahili kufanya kitu fulani, unafaa kujikubalisha kwamba ni Mungu ananena. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea kusema yale Mungu atatutendea iwapo tutasimama katika misingi yake, katika kuyafanya yale anatuagiza tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya hiyo, nataka tuweke Wafalme wa Kwanza 13.
Amen.
Wafalme wa Kwanza 13.
Amen.
Tuone baadhi ya watu ama mtu mmoja pia ambaye